Jambo kwa ndugu dada, maeneo na nafasi pote mulipo, kwa wale ambao tumewasiliana nao, tumepatana nao kwa njia ya mtandao, ni ndugu zenu ambao ni muda mrefu tulikusudia kufanya jambo ya ambao tumetaka kuiongelea kwa kuweza kusikiliwa. Yaani tulitoka Kongo Bukavu, na ilikuwa tariki 14 ya hii mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Tulitoka Bukavu tukavuka boda ama douane, tukaingia Rwanda, tukachukua basi, na kadiri tulivyomwomba Mungu alituwezesha, hapakuwa hata na matatizo. Tulitembea muda wa masaa 8, 9 tukafika mjini Kigali, na tulipokuwa njiani tuliingia kwenye nafasi ya kutumia chakula. Pale tu tulipata changamoto kidogo, ndugu tuliyekuwa naye pamoja, mtumishi wa Mungu Gabriel, akasahau begi ambayo mulikuwa document, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu pia tulipofika Kigali agence ambayo ilituleta wakawasiliana na ile nafasi ya kutumia chakula, wakasema wameona ile begi na wakatutumia hayo. Baada ya hapo tulipofika Kigali tulikamata bisi mpaka gisi tulikuja Nairobi. Lakini pia ili kwamba hiyo begi tufikie ilikuweza kuwa muda ulisapita, na ikatupelekea kusema wandugu sisi waine tukutaniwe kwa kuelekea Uganda. Ndugu Gabriel pamoja na ndugu Frederick wakabakia pale Kigali wakichunga begi, na Mungu ashukuriwe sawa, walipoipata wakatwala teksi wakatukuta kwenye boda ya Rwanda na Uganda, na ni pale tulianza safari pamoja. Tulitembea usiku mzima, yani tulitoka Kigali saa 11 za jioni, tulikia kufika kwenye boda ya Uganda na Kenya saa 1 za asubuhi, yani usiku mzima bila ya kulala wala kusimama, tulikuwa tunatembea na Mungu alitulinda, hakuwa hata ajali yoyote. Tuna moyo wa kumbariki Mungu kwa ulinzi aliofanya juu yetu, na sasa tulifanyikiwa kupifika Nairobi kuanzia ile saa 1 za asubuhi tulipotoka kwenye boda, tulikuja mpaka tena saa 12 za jioni, yaani mchana mzima tulikuwa ndani ya basi, na tulifanyikiwa kufika Nairobi saa 12 na dakika kama 20 hivi 25, karibu saa 12 nusu tukafika kwa salama bila hata tatizo. Na ndugu ambaye tunaye tulikuwa tukiwasiliana kwenye njia ya simu tulipokuwa Kongo, alikuja hapo kwenye agence akatuchukua mpaka nyumbani, na tulifika nyumbani tukapumzika, tukapata maji, tukapata chakula na tukalala bila hata tatizo yote, katika mazingira ambayo tulikutanana nayo, hata kama ilikuwa ni mazingira magumu, lakini Mungu alituwezesha pia tukaamuka kuamkia usiku wa leo, na tulienda tukawasiliana hata na ndugu Ndachi. Mungu ashukuriwe, pia tulikuwa naye pamoja, tukakutanana, tukaongea mawili matatu, tukatia mawazo pamoja, na ikatupelekea kubadili nafasi ambapo tulipokelewa kuelekea nafasi ya pili, ambapo sasa huwa muda wote tutakapokuwa hapa Nairobi niyo sehemu ambayo tutakuwa tunakaa. Lakini kama programu ambayo tunayo, tuna program yapata kwa wakati tatu tofauti. Kipindi cha kwanza tutakuwa na muazara, yaani mkutano tutaufanya nje wa muazara pamoja na mwalimu Ndachi, na nafikiri itakuwa ya siku 6, na Mungu akipenda inaweza kuzidia zaidi ya 6 kufikia kutisa ama kenda. Na hiyo mkutano imekusudiwa kuanza Tariki 18, tariki 18 ya mwezi huu, yaani itakuwa ni siku ya kesho yake, baada ya leo, kesho yake tutakuwa tunaanza ile muhadhara tangu saa 8 za jioni mpaka saa 11, saa 11 na nusu tutakuwa tunamaliza, muda wa juma mzima, muda wa siku 6. Na pale ndio kunaweza kutoka mipango mingine ya kuongezea kwamba tunaweza kufanya muda wa siku 9, na pakiwepo wengine wa imani tofauti ambao wametetea kitabu yoyote, ikiwepo Korani, ikiwepo Bible, ikiwepo vitabu tofauti, nao pia wanaweza kuja, tunaongea pamoja, tunapanga na tutafanya miadhara nafasi yoyote kadiri gisi taratibu za nchi zinaweza kutupelekea kufanya hiyo miadhara. Baada ya pale tutakuwa na kipindi cha pili, itakuwa ni kipindi cha mikutano yetu wenyewe. Mikutano yetu wenyewe tutatumia masomo tofauti. Tuna somo inasema tofauti ya dini na kanisa, pale tutajulisha dini ni nini na kanisa ni nini. Tuna somo inaongelea juu ya hema takatifu, sheria kwa Israeli. Mule ndio tutajua tofauti ya sheria na neema. Kuna somo la tatu ambalo tunalo linasema kuhusu habari ya munyama wa ine, yani unabii wa Daniel ikiunganishwa pamoja na unabii wa Yohane ambao ni kitabu cha Ufunuo. Tutakuwa tunaongelea ile masomo na mengine inaweza kuongezeka zaidi ya pale. Kipindi cha tatu baada ya kumaliza hiyo mikutano yetu ya sisi wenyewe, tutakuwa tunaanza kufanya masemina. Na hiyo semina tutaifanya kwa kuanza na wale ambao ndugu tuliokutanana nao hapa Kenya, Nairobi, na wale ambao wawili watatu au zaidi ya wale ambao Mungu anaweza kujipatia pia ambao watasikia mafundisho, tutakuwa tunawakusanyisha pamoja, tunaanza masemina. Na baada ya masemina, mipango mingine yatakuwa yanafuatiliwa kadiri gisi Mungu atatupa uhai, atatupa uzima na ulinzi wake, na itakuwa ni jambo la busara sana. Na najua yale mipango yote yataendana pia na uwezo wa pesa. Itaendana pia na uwezo wa pesa. Wao hapa kwetu mjini Nairobi ni kapitale, kwa Kiingereza wanasema city, yani ni vile. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika na vyote vinaendana na uwezo wa pesa. Na uwezo wa matumizi ya pesa hapa Nairobi ni mwingi sana, lakini tunafikiri Mungu atatuwezesha pamoja na wale pia ambao walituunga mkono tangu tulipotoka na mpaka sasa hawajatuachilia, pia watazidi kutuunga mkono hadi tufikie malengo ya makusudio ya Mungu kwa mpango wa safari ambao tunaoifanya. Shalom tena, Mungu awabariki kwa wote ambao watakaofuata video hii. Ni wenu ndugu Egide kutoka DRC Bukavu, tukiwa pamoja na kikosi cha watumishi ambao tumekuja kufanya huduma pamoja, ndugu Mayumpa Teofile, tuko na ndugu Bahati, tuko na ndugu Frederick pia pamoja na ndugu Gabriel ambao na Aaron ama Aaron wi ndio jina ambayo imeeleweka. Tuko pamoja na mimi najua kile kitu kitaenda vizuri, sababu pale ambapo tumefika tumekuwa karibu na kumalizia mipango, kwa sababu kuna mambo yalikuwa magumu, lakini imerahisishwa kuwa nyepesi. Mungu awabariki. Amen.